Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda ũneena na mũndũ nĩkwenda ũtethyo wa ũmanyi. Biblia yaasya kana ũĩ nũkayaa mataanĩsyonĩ ma nzĩa ũimantha kũtethya andũ. Na nenda ũneenea kĩndũ kĩendee nũndũ the current generation, the Gen Zs, na andũ ala ma chipukizi, ve kĩndũ ngwona makosete kĩtawa spirituality. Na nenda ũneenea syĩndũ syĩna mũsingi wa Mbivilia. Na wasisya ĩvinda yĩĩ twĩ nayo oyu, kuma ĩla tũnavikie mwai wa alĩ mwai ũũ wa thanthatũ, na ũũ tũlika wa mũonza na wa nyanya, nĩkũthi kwĩtha na ikw'ũ mbingĩ, na ikw'ũ syĩthi kwĩtha syĩ sya Ngai. Mbingĩ syĩtha nĩ sya kũkĩta, nĩ manipulation, kana nĩ andũ maforcĩte ala angĩ kuma ungu wa sua, na wĩthaa nĩ kĩumo methonĩ ma Ngai. Na wasisya kĩnĩlĩ wĩthĩa, in most cases tuna report sya syana nĩ sya abductiwe na nĩ syaiye, na ingĩ syĩthi kwĩthĩwa kũndũ ileketw'e, na body parts syĩ mutilated, na wĩsaanĩw'a the root cause of all this nonsense. Wĩthĩa mũndũ ekĩtwe ĩkunianĩ, atiĩtwe kũndũ auie athala. Wĩsaanĩw'a nĩ kyaũ? Kĩndũ kya mbee, enda ũmanye kana twĩkalĩte ĩvinda ya mũminũkĩlyo. Mbivilia yaĩtye kana mavinda ma mũminũkĩlyo katika ĩvuku ya Timothy, andũ maketha meyenda mo ene na makenda mbesa. Na nthĩnĩ wa maũndũ aa monthe, andũ me radhi kwĩka what it takes, provided by the end of the day amake wealth. Lakini ũyũlwa kana life is too spiritual. Ve syĩndũ ũtonya kwĩka ũmũnthĩ iketha na impact ya myaka 400, eka we nzyawa sya nzyawa sya nzyawa ika-affectiwa nĩ what you are doing now. Ũtanesa kwĩsilya kumya thayũ wa mũndũ, nenda tũthi ĩvukunĩ ya Genesis chapter 4, verse 10. I think, yeah. Biblia yasya, Ngai eneena na Kaini ĩla waminie kũaa mwana-a-inyia Abel. Amwĩie atĩĩ, "Nĩngwĩw'a wasya wa nthakame ya mwana-a-mwenyu ĩimbiĩa kuma mũthanganĩ." I hear voice. Voice. Nĩwĩsĩ mavinda maingĩ nũndũ we are too carnal. Sometimes ĩla twambĩĩa kũargue, mũno mũno kĩ kĩsomo, ve maũndũ ma spirituality tũtatekia concern. Na nĩmo meũmina kĩsasi na kĩsasi. Nũndũ oyu ũkĩla ũkona mũndũ avingia andũ make nyũmba akatilanga nake aisũsya. Wĩsanĩw'a ĩ, a profit kyaũ? Ona keka ndasemba akevitha akekalanga myaka onetha no ĩtatũ, kana whatever it is. Lakini aimamina, nake we mwene aimina. So I profit nothing. Ti kĩndũ kĩngĩ. Watia root cause ya syĩndũ isu syonthe wĩthĩaa katika bloodline ya andũ aa, ve nthakame ĩthaa ĩndai, ve wasya wĩthaa wĩkũna kelele kũla kwĩ Mwĩai Ngai ũyenda haki, nũndũ walasimishiwe kuma ungu wa sua ĩvinda yaw'o ũte mũthelu. Yes, mwanadamu anaweza akaishi miaka 100 ama kushuka, lakini nataka nikwambie, damu ikienda kwa mchanga kabla ya wakati wake, ile laana inaenda hata kwa miaka 400. Sasa yu kĩsasi kĩla kĩkoka mbere ĩvinda yĩĩ nĩkyo kĩketha ki free from that. Na nĩtũkũka tũkasya, tunaweza tukaua na tukatubu, ni sawa, utasamehewa. Maana Biblia inatuambia ya kwamba kulingana na sheria za mbingu, hakuna dhambi ambayo haitasamehewa ila damu ya kukufuru, kana dhambi ya kumtukana Roho Mtakatifu. Kumtukana Roho Mtakatifu ni kukataa maagizo yake na wosia na vile anavyokuonya, si kutusi tu, ni kũleana na ũndũ ũnĩũneena. Okay, now, Ngai ama Mungu anazungumza na Kaini, anamwambia, "Unaona hiyo ardhi ambayo imepanua mdomo na ikameza damu ya ndugu yako, basi hiyo laana inatoka kwa mchanga, hata si kwa Mungu." Sasa atakuwa anatembea katika dunia ambayo tayari imemulaani. So you cannot escape the curse from this earth. Why? Mwanadamu ametengenezwa kutoka kwa mchanga. Na hata ukafanya nini, kama utahusika katika kumwaga damu pasipo isiyokuwa na hatia, nataka nikuhakikishie ya kwamba usome, uwe mwanasiasa, uwe kitu gani chini ya jua, you are no, hawezi kuepa hukumu ya Mungu. Huwezi kuepa hukumu ya Mungu kwa sababu tayari uko na mshtaki wa kwanza ambaye ni ile damu itazungumza. Manake damu yoyote iko na uzima, hata damu ya kuku iko na uzima. Na ndio maana hata katika ibada za sanamu unaagizwa kuku kwa mganga. Yule kuku akichinjwa, ile damu sababu iko na uzima inaweza ikazungumza kwa miaka ile kuku ama miaka ile kuku anaweza kuishi. Sasa ikiwa ni damu sacrifice ya mwanadamu inaweza ikazungumza for a long time. Na ikiwa ni damu ambayo imelazimishwa kuondoka chini ya jua kabla ya wakati wake, ujue itakuwa inakushtaki mahali popote unapoenda. Mahali popote unapoenda itakushtaki, itakuwa inalia. Kuna watu wanakuja tunawaombea, wanasema anasikia watoto wakilia, anasikia halali, wengine ni wachawi ambao walihusika kuua watoto wa watu, mama akiwa mjamzito, walihusika pakubwa sana. Sasa ile damu inafika wakati unasikia visauti ambavyo hata havijulikani vimetoka wapi, na wenzako hawatasikia ulio karibu na wao, because life is too spiritual, na utateseka maisha yako yote, hata kama utakuwa ulifanikiwa kupata nini. Hakuna kitu kibaya chini ya jua kama kukosa amani. Ukikosa amani, hata tukupatie nini, hakuna kitu kitakufaidi. Wewe mwenyewe utasema heri kufa, wache kusikia vile unasikia. Sasa tumekuwa tukipokea mambo kama hayo kwa maredio, huku kwa mitandao. Kabla haujawaza kwenda kuchukua damu ya mtu ili ufanikiwe, risasi zinarushwa kila chao. Unasikia amefyatuliwa risasi, amefanyika hivi na hivi na hivi. Kusudi alikuwa anataka gari. Gari ambao unaweza ukatafuta ukapata, unatoa uzima wa mtu. Unajua hiyo gari umepokonya, umeua mtu na hiyo gari umebeba, umeenda nayo. Kitu cha kwanza, I want to assure you, haitakusaidia. Na ukitaka kujua ni kweli haitakusaidia, na wale ambao mko na magari mlipokonya watu ya wizi na mkaua, haitawasaidia. Kitu cha kwanza, Mungu anahakikisha ya kwamba hautawahi pata amani ukiwa na ile gari. One. Si ati haitaenda, itaenda. Si ati haitabeba watu, itabeba. Lakini God will ensure that the vehicle that you took through dubious means, it won't profit you in any way. Why? Ataenda katika spiritual realm na atahakikisha ya kwamba in you there will be no peace, na utakuwa unazunguka huku na huku, huku na huku, na hautapata utulivu hata mmoja. Hata Kaini hakupata utulivu maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hiki kizazi kingine ambacho kimeingia katika vyama vya kupata pesa na kutajirika haraka sana. Inaitwa human sacrifice. Ukiangalia katika kitabu cha Leviticus chapter 18 verse 21, Mungu alilaani kitendo cha kuweka watoto kwenye moto kwa miungu ya Moleki. Alikataa. Alisema msifanye hivyo kwa sababu mkifanya hivyo mtakuwa mmenitia aibu. Na Mungu wetu hawezi akavumilia kutiwa aibu na wanadamu. Atashuka na atatandika watu. Kwa nini hii humiliation na hii aibu itatokana na nini? Ile damu wakati, manake anayepeana uzima ni Mungu. Sasa damu ikienda kwa mchanga kabla ya wakati wake, huwa immediately inaanza kupiga kelele ikiwa kwa mchanga. Na mchanga huwezi ukastahimili, lazima nao uinuke upate kulipiza kisasi. Sasa Mungu ametuumba tukae vizuri, Mungu ametuumba tu relate vizuri. Ndugu yako relate naye vizuri, neighbor wako relate naye vizuri. Kwa sababu kama kuna fanaka unataka ambao ni ya kimaana sana, by the end of the day you need people. Politicians need people. The employed people need people. The business class, they need people. Because hata kama utanunua mali kutoka Dubai au umetoa wapi na ukose kupata customer, basi haitakuwa na maana yoyote. Huwezi ukajinunulia stock uje tena uanze kujinunulia ukitumia. You need people. Na kwa sababu hizi ni sheria ambazo Mungu aliweka chini ya jua, that we relate well. Na hata Yesu akiondoka hapa chini ya jua alisema kwamba kuna amri ambayo nataka niwaachie, na ni amri mpya kwamba mpendane nyinyi kwa wenyewe, mpendane nyinyi kwa nyinyi, mpendane, love your neighbor. Alisisitiza hili sana na kulikuwa na umuhimu wake. Sasa kabla haujafikiria kumwaga damu ambayo haina makosa, wewe mchawi unayeniona, wewe mwizi roba ambayo unaniona, Wewe ambao una manipulate watu katika mambo ya kisiasa ambaye unaniona, so that you may get political mileage. I want to assure you, pesa ambazo unataka si kitu. Manake pesa zile ambazo unapigania haziwezi kuongeza hata mwaka wako mmoja, haziwezi. Pesa zitaleta raha, hazileti furaha. Hicho choo ambacho unatafuta kwa kumwaga damu, I want to assure you one thing, haiwezi kuongeza siku zozote hapa chini ya jua zako. Bwana Yesu asifiwe sana. I want that one to sink in your mind. Wherever you are, wewe uwe ni nani, nataka ujue ya kwamba hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya kinyume cha Mungu and then you go unpunished. It can't work. Why? Tuko na mshtaki. Na sana sana watu wakitaka kuinuka wanafikiria kumwaga damu. Unafikiria damu za wanadamu ni kama damu za panya ama manyani. Ile damu itapiga kelele ikiwa kwa mchanga na itakusumbua. Na wacha wewe, itasumbua watoto wako, itasumbua wajukuu, itasumbua vilembe na vilembe. It will go up to 400 years. Inapayuka kwenye mchanga, inalilia Mungu, inamwambia haki yangu, haki yangu, haki yangu. Baba, nilipisie kizazi, nililetwa huku kabla ya wakati wangu, nilidhulumiwa, ningezaa, ningetunza watoto wangu, wanahangaika, and so on and so forth. Sasa unafikiria utatulia? Unafikiria ukipata pesa yako kwa bango kupitia kwa hizo njia utatulia? Hey. Hakuna amani ambayo utapata. Ni heri kidogo kilicho na amani kuliko vitu vingi ambavyo havina amani. Na ile damu ikilia pale, Mungu ana njia nyingi sana za kulipiza. Mtainukiana nyinyi wenyewe, mpasuane kwa mapanga. Kansa itakuwa inapiga hodi. Watoto wako akienda kwa mtaa ndio watakuwa wa kwanza kuchomolewa na ukimwi. Wenda wazimu watakuwa wamejaa kwa barabara ni wa kwako. Utazunguka huku kwa waombezi na mapasta ambao wako na anointing. They cannot go against the will of God. Wataomba Mungu hatatimiza. Utapeana pesa, hakuna chochote. Why? Kwa sababu ni sheria. Msamaha utapata, lakini utahangaika kabla hujatoka chini ya jua na ndugu na kizazi chako, because damu yako imebeba blood pattern yako. Utahangaika, watoto watahangaika, vitu vyako vitahangaika, mpaka mwenyewe useme heri kujitia kitanzi. Kabla hujaingia kwa chama ya kusacrifice watu wa familia, think twice. Kabla hujachomoa bunduki na kutandika mtu, kabla hujapanga, nyinyi mnaopanga kuvamia maduka, nyinyi mnaopanga kuchukua magari, nyinyi mnaopanga kuua ili mchukue mashamba ya watu, I want to tell you there will be no peace for you. Na si ati ni mimi ninasema, no, ni sheria ambayo iko katika ulimwengu wa kiroho. Unaonekana ndugu yangu, unajificha wapi? Hiyo kiherehere uko nayo ni bure. Ulijipata hapa chini ya jua ukaanza kujielewa ukiwa na miaka 3 4. Sasa ulipata dunia kama inasonga, na utaondoka utapata inasonga. Mheshimu Mungu na heshimu watu wale ambao uko na wao, na Mungu atakubariki. Thank you.